Nitaweza mimi kweli? Ni start of failure. Mwalimu wangu alikuwa akiniambia, alionisomesha, ananiambia ukianza na negative utaishia na negative, ukianza na positive utaishia positive. Fursa zipo, ni Watanzania wachache mpaka sasa hivi wameweza kwenda mbele katika fursa hizo. Demand iliyokuwa duniani ya maparachichi, demand ya mazao yote ya Tanzania ni kubwa kuliko uzalishaji wetu sisi, isipokuwa bado Watanzania tuna sijui kama hofu ama wasiwasi ama kutojiamini, na hiyo ndio kazi yetu moja kubwa ambayo sisi tunatakiwa kufanya. Kuhusu bahati nasibu nitakujibu kidogo, na mimi nitachukua fursa hii, ndio siasa yenyewe hii. Bahati nasibu, bahati mbaya uko right wewe. Sisi tuna regulator, mdhibiti, na katika ule udhibiti ni ile baraza la bahati nasibu ndio wanatoa leseni wale. Na bahati nzuri kule mwenyekiti anayeteuliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni balozi mwenzangu anaitwa Modest Mero, ndo mwenyekiti kule bodi ya bahati nasibu kuu ya taifa ambayo inatoa leseni. Mimi nilishawahi kusema kama wewe kwamba tupunguze wale vijana waingie kwenye hizo BBT, waingie kwenye program nyingine za kwa sababu kila tukiwekea facility za kufanya betting, kijana anaacha masuala ya uchumi na uzalishaji, anakwenda kule na kule ni kupoteza pesa. Na nyinyi mna majina mengi waandishi wa habari, mnaita sijui kausha nini, kausha nini. Sasa nadhani hilo mimi nitalichukua pia kulifanyia kazi, niongee nao wapunguze zile idadi ya leseni, sio kusiwepo, lakini zile tena kila sehemu kwa kweli si jambo zuri, na wao naamini watalifikiria. Na la mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais amekuwa kinara, amepewa zawadi nyingi, kwa sababu tukichukua zawadi zote zile tukizijumlisha inakuwa si kinara, inakuwa vinara, au sio? Kwa hiyo lakini kwa mtu inakuwa ndio huyo kinara, lakini zile zawadi ni nyingi. Kataja ya maji, imetajwa ya malaria, iko ya vifo vya mama na mtoto, ziko zawadi kadhaa wa kadhaa wa kadhaa ambazo alishapokea. Na amekuwa mstari wa mbele kwenye makundi ya vijana na wanawake. Niwaambie tu mara hii, na ndugu Bakari nikuombe na wewe ulitolea ufafanuzi. Kule AU alialikwa Watanzania makundi hayo mawili ya wanawake na vijana, na mmoja ulimfanyia nadhani interview wewe mwenyewe, alimfanyia interview yeye. Hao wamekuja baada ya kuwa na vitu unique model kushiriki pembezoni mwa maonesho. Kulikuwa na maonesho pembeni kule kule AU. Watanzania walishiriki kwenye maonesho yale, lakini udhaifu wetu sasa, naomba niwe mwazi, mimi napenda kuwa mwazi siku zote na ukweli, na nihukumiwe kwa uwazi wangu na ukweli. Udhaifu wetu wale wote, mimi hapa Tanzania sikuwaona, nimekuja kuwaona wapi? Addis Ababa. Huo ndio udhaifu wetu, kutoa yale mazuri yetu tunayofanya yajulikane kwa jamii, yale mazuri tunayofanya Watanzania wanafanya, mazuri ambayo serikali inafanya, mazuri ambayo rais anayasimamia yaonekane kwa jamii. Huo ndio udhaifu wetu mkubwa. Yale mafanikio, yule kijana mmoja atakuelezeni program anayofanya. Amefanya program moja kubwa sana ya mifumo hii kusemeshana katika electronic, amekuja kudisplay kule. Hofu yangu anaweza yale yale akachukua Uganda, akachukua Kenya, akachukua Rwanda, akachukua Burundi, akaenda kuyafanya sisi wenyewe. Kwa hiyo yule Mtanzania atachukua ile mnaita inaitwa kwenye haki za kiakili, intellectual property, haki miliki itakwenda kwengine, huku kwetu sisi wa Tanzania tutakuwa. Mimi mwenyewe nimeona kule mara ya kwanza. Kwa hiyo yapo mengi. Sasa hapa waandishi wa habari wana role kubwa sana. Hamuitwi tu mrengo msiokuwa rasmi, lakini mna role kubwa sana ya kuelimisha jamii, kuelimisha jamii mambo yaliyokuwepo, kuelimisha jamii mafanikio ambayo Watanzania wameweza kuyapata katika makundi haya ya kina mama na vijana kwenye masuala ya ubunifu, ili mwananchi wa kawaida akaweza kuyajua. Nadhani niishie hapa, nikushukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi Mawasiliano wa Ikulu, na niwashukuru pia waandishi wa habari kwa haya yote waliokuwa wanatuuliza. Asante. Yes. Sawa, nashukuru sana. Yeah. Ngoja nisome kinoti tena kwa kujikumbusha.
Kuna moja naomba na nisome na internet. Unajua mitandao inaandika mengi sana, na katika uhuru aliotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja hapo ni wa kusema, kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kushonwa mdomo asiseme, hakuna duniani wala haitotokezea. Kwa hiyo miongoni mwa uhuru uliotolewa wanaita uhuru wa maumbile ni huo wa kibinadamu. Kuna moja na mitandao imekuwa ikiandika, mmoja kaandika kwenye mtandao hapa breaking news, katika hali isiyo ya kawaida na hali ya aibu, Addis Ababa, kiongozi wa Tanzania hakutambuliwa wala hakuruhusiwa kuzungumza wala kadha. Viongozi, naomba ndugu zangu muelimishe jamii, waloruhusiwa kuzungumza ni wale waloingia mara ya kwanza baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehudumu miaka 4 kabla ya uchaguzi huu. Kwa hiyo kule AU keshahudhuria mara kadhaa, na alipoingia mara ya kwanza baada ya kifo cha marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli alihutubia kule. Kwa hiyo waloruhusiwa mara hii ni wale waloingia mara ya kwanza. Na wao walioingia mara ya kwanza ni nchi tatu ndio waloruhusiwa kuzungumza, na wameruhusiwa kuzungumza kwa sababu ya kujitambulisha na kusalimia na si vinginevyo. Nao ni Gabon, Ushelisheli ama Seychelles, na ya tatu Guinea. Tuko pamoja jamani? Guinea, Seychelles na Gabon wameingia kwa mara ya kwanza. Hawa walioandika mitandaoni wametafsiri kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia mara ya kwanza, lakini kule kashazungumza. Wale wanatafsiri miaka 4 alikuwepo. Kwetu sisi tafsiri yetu sio miaka 4 yake, kwa sababu alishikilia ule mwaka mmoja aliokuwa rais kashinda, akamalizia ile nguo ya miaka 4. Kwetu sisi ni mara kwa, lakini kule kashahutubia. Walioingia ni wale ambao uchaguzi mpya, rais mpya. Wale wote waliofanya return hawajaongea, na sio kama sisi pekee yetu, wako na wengine pia hivyo. Kwa hiyo naomba hilo nilitolee ufafanuzi, na kama kutakuwa na jingine lolote niko tayari. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, na kwa sababu uligusia swali la Bukuku, nafikiri tumuulize Waziri wa Fedha, yuko online, pengine anaweza akatolea ufafanuzi zaidi badala ya wewe Mheshimiwa Waziri kwenda kuzungumza na balozi mwenzako anayesimamia bodi ya Bahati Nasibu Taifa. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kama unatusikia.
Nimekuwepo muda wote na naendelea kufuatilia mazungumzo haya na wenzetu waandishi wa habari. Nimelisikia swali kuhusiana na kilichoitwa betting ambayo essentially ni kamari. Ni mchezo wa bahati nasibu, anayeshinda ndio ambaye anapata na walio wengi wanakosa katika mchezo ule. Na kama ilivyoelezwa ni kweli, inaonekana tuna tatizo hilo sasa hivi la vijana wengi kutumia muda mwingi kwenye kucheza hii bahati nasibu, yani kamari. Na sehemu kubwa ya mchezo huu ambao inajitokeza ni ile bahati nasibu ambayo haikuruhusiwa rasmi kisheria. Mchezo wenyewe kwa jumla una sheria yake na una utaratibu wake na unasimamiwa na bodi ya michezo ya aina hii, yani Gaming Board Act, Institution Board ambayo nilikutana nayo kwa bahati, nilibahatika kukutana na mwenyekiti wake na mkurugenzi mtendaji tarehe 5 mwezi huu, na moja ya swali ambalo tuliliongea kwa kina kidogo na kuwataka walisimamie ibidi na serikali na wenzetu wa serikali za mitaa TAMISEMI ni hili la vijana kutumia muda mwingi sana kwenye kucheza mchezo wa bahati nasibu, tuseme kamari, na ambao unawapotezea fedha nyingi. Kwa hiyo aliyeuliza swali aliliunganisha na hizi jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazichukua za kucheza kamari. Na hili nafikiri ni tatizo la msingi. Kwa hiyo kama nilivyosema, wenzetu wa bodi hii ya michezo bahati nasibu wamelichukua, tumewaagiza wakutane na wenzetu wa TAMISEMI ili kuweza kupata ufumbuzi.
Bila shaka yeye muulizaji aliulizia upande wa elimu. Mimi nafikiri ifike pahali kuna baadhi ya mambo tuchukue majukumu wenyewe, responsibility. Tuwe responsible kwa matendo yetu. Kijana anayekwenda kuchukua mkopo alafu akauchukua mkopo huo akaenda akachezea kamari, tunasema tu bado serikali iendelee kumpa elimu, huyu anajua, sio kwamba hajui, anajua na anajua kwamba anaweza akapoteza pesa yote ambayo amechukua mkopo. Kwa hiyo badala vitu vingine kusema tuendelee serikali kutoa elimu, hebu na sisi tuwahimize na wenzetu, hasa hasa hao vijana ambao watakuwa wanachukua mkopo wawe responsible, wachukue jukumu, wabebe dhima kwa matendo yao vile vile. Lakini kwa ujumla, kwa upande wa kusimamizi, wenzetu wa bodi ya michezo ya bahati nasibu, michezo ya kubahatisha wamelichukua na watafanya kazi pamoja na serikali za mitaa kulishughulikia. Kama nilivyosema, nilikutana nao tarehe 5 mwezi huu wa pili, kwa tukazungumza mambo mengi kuhusiana na maendeleo ya sekta yenyewe, lakini na ila michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje namshukuru sana kwa majibu yake ya awali, lakini niliomba ni update tu kwamba kuna baadhi ya maeneo katika hili tulishashughulikia. Labda kwa sababu na muda huo nizungumze kidogo kwenye hili soko huru la Afrika ambalo limeulizwa katika pande mbili. Moja aliuliza hiyo biashara nako vile vile kama kumetolewa elimu kuhusiana na masuala ya biashara. Soko huru la Afrika nafikiri sio jambo geni sana kwa Watanzania. Tayari tumo katika mtengamano wa kiuchumi katika eneo la Afrika Mashariki na kwa upande wa nchi za kusini mwa bara la Afrika kwa maana ya SADC. Kwa hiyo tuna EAC, tumo kama wajumbe katika EAC na upande mwingine kwa upande wa SADC. Kubwa nafikiri sasa hivi ni hili kwamba kinachotokea fursa itakuwa badala ya katika haya maeneo mawili tu inaongezeka katika bara zima la Afrika. Bila shaka hatujafikia ngazi ile ile kama tuliofikia kwenye upande wa SADC na katika upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini angalau soko hili linaloelekea ni kuleta biashara miongoni mwa mataifa ya Afrika, bara lote la Afrika. Na kwa hadhi tuliofikia sasa hivi itakuwa ni eneo huru la kibiashara kwa maana free trade area, ambayo kimsingi feature zake ni kwamba inachotarajiwa kusiwe na ushuru wa forodha kwa bidhaa ambazo zitakuwa zinafanya biashara miongoni mwa nchi hizi. Kwa hiyo sio kwamba yenyewe ni biashara, lakini kuna fursa kubwa ya kufanya biashara bila kutozwa ushuru tunakoelekea, kutokana na bidhaa ambazo zitakuwa zimetimiza sifa katika ambazo zimezalishwa ndani ya eneo hili la bara zima la Afrika. Kulikuwa na upande mwingine limeulizwa kidogo, najua Mheshimiwa Balozi Ulanga anaweza akatoa maelezo zaidi, lakini jengine liliulizwa kidogo kuhusiana na suala la soko la ndani. Sasa hilo soko la ndani najua sio la kwake moja kwa moja Balozi Ulanga, na pengine ni zaidi linahusu zaidi wenzetu wa Wizara ya Mashirika ya Biashara na Wizara ya Tawala za Mikoa TAMISEMI. Lakini ni kweli kumekuwa na malalamiko haya kwamba kuna vikwazo vya biashara vya ndani hasa hasa kwenye masuala ya tozo na ushuru. Bidhaa inazalishwa sehemu moja ndani ya nchi yetu, inapotaka kwenda sehemu nyingine kumekuwa kuna kama tuseme kuna boda ndani ya nchi yenyewe, kumekuwa kunawekewa mipaka. Kwa hiyo unapotozwa tozo, unatoa wilaya moja, halmashauri moja kupeleka halmashauri nyingine, kuna tozo. Ila tozo na tutalizungumza, tutaliangalia kwa kina na wenzetu wa tawala za mikoa ili kuweza kuleta mtengamano wa ndani wa soko zaidi, kwa maana ya market integration ya ndani ya nchi yetu. Halmashauri moja na nyingine tutajaribu kutatua kwa kiasi chote kinachowezekana kuondoa hivi vikwazo vidogo vidogo ili wenyewe ndani tuweze kuimarisha soko. Na nadhani ndio walichoulizwa, tunakwenda nje tunazungumzia Afrika, wakati ndani kuna vikwazo vidogo vidogo. Tunalifahamu na tulishakaa na wenzetu TAMISEMI katika kuelekea kuandaaji wa bajeti mpya ya mwaka 2026/27 tutaangalia vile vile vikwazo vya soko la ndani. Nakushukuru sana mkurugenzi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa maelezo hayo mazuri. Sasa nimwombe Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Kundo aweze kujibu swala la maji kwa wanawake na mkoa wa Dar es Salaam.
Nakushukuru sana mkurugenzi wa mawasiliano na Ikulu.
Naomba kwa heshima kabisa nijibu swali la dada yangu kutoka Habari Leo. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kuhakikisha kwamba upatikanaji wa huduma ya maji nchini unaendelea kuboreshwa. Tutakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais, napenda nitoe hizi takwimu halafu ndio tutakuja kwenye suluhisho la Dar es Salaam specific, lakini lengo la Mheshimiwa Rais ni nchi nzima kuhakikisha kwamba wote wanaweza kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais ndani ya kipindi cha uongozi wake na tumeweza kutekeleza miradi zaidi ya 3714 yenye gharama ya trilioni 1.8, lakini hivi sasa tunayo miradi 878 ambayo bado haijakamilika inaendelea, ambayo ina gharama ya trilioni 1.3. Tunafahamu kabisa kwamba tunayo miradi midogo midogo, lakini tuna miradi ya kitaifa na tuna miradi ya kimkakati. Tunayo miradi ambayo imeshakamilika, kwa mfano mradi wa Mugango Kiabakari zaidi ya bilioni 70 ambao upo katika mkoa wa Mara, lakini pia tunao mradi wa Same Mwanga ambao nao umeshakamilika unaendelea kutoa huduma, lakini tunayo miradi mingine ambayo inaendelea kutekelezwa, mradi wa Butimba na sasa tunafanya extension kwenye mtambo wetu wa kuzalisha maji pale wa Sahwa, lakini pia tunao mradi wa miji 28 Rorya Tarime zaidi ya bilioni 130. Tunao mradi wa pale Serengeti Mugumu zaidi ya bilioni 21, lakini tunao mradi wa Chato miji 28 na tunao mradi wa Geita miji 28 na tunao mradi wa Karagwe kule Lwakajunju kutoka kwenye ile ziwa la Lwakajunju kuja pale Kayanga. Lakini pia tunatarajia kuwa na mradi wa kutoka Ziwa Victoria kuelekea upande wa Biharamulo, wenzetu kutoka Hungary zaidi ya bilioni 70 zitawekezwa pale. Lakini serikali imeendelea kutekeleza miradi hiyo upande wa Simiyu. Tunao mradi wa mabadiliko ya tabia nchi zaidi ya bilioni 440 imewekezwa pale, lakini vile vile tunao mradi ambao tumetumia maji kutoka chanzo chetu cha Ihelele pale, ambapo maji tuyavuta kutoka Ihelele, Shinyanga, Kahama mpaka Nzega, Igunga zaidi ya bilioni 680. Lakini sasa tuna extension nyingine kutoka Tabora mjini kwenda Sikonge, Kaliua na Urambo zaidi ya bilioni 140. Tunao mradi ambao wa miji 28 ambao unaendelea kutekelezwa pale Kasulu. Tunao mradi wa namna hiyo unaendelea kutekelezwa pale Songea. Lakini pia tunao mradi unaotekelezwa pale Makambako, Wanging'ombe mpaka kule kuelekea Mbeya. Tunao mradi wa Chunya Lujewa. Tunao mradi wa Mto Kiwira ambao unatekelezwa pale kwa ajili ya jiji la Mbeya. Lakini pia tunao mradi ambao upande wa Tanga ambapo Handeni pamoja Korogwe pamoja na maeneo mengine ya Muheza. Mradi huo unaendelea kutekelezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo yote nchini. Lakini pia tunao mradi kule Mtwara ambao inaendelea kutekelezwa kwa kutumia vyanzo vya mto Ruvuma. Lakini pia tunayo miradi ya namna hiyo ambayo tunaitekeleza hapo Morogoro kwa kutumia bwawa la Mindu.
Lakini tunayo miradi nchi nzima ambayo tunaendelea kuitekeleza kwa hivi sasa. Kwa hivi sasa tuko kwenye plani ya kuhakikisha kwamba sasa tunayasogeza maji kutoka Ziwa Victoria mpaka Dodoma. Napo pia tunaendelea kuhakikisha kwamba tunatumia vyanzo vyetu vya uhakika kama Ziwa Tanganyika. Hivi sasa Mheshimiwa Rais alishatoa kibali cha kwanza feasibility study ya kutumia maji ya Ziwa Tanganyika kwa ajili ya mkoa wa Rukwa, Kigoma pamoja na Katavi. Lakini pia tunafanya tena tunakuja kwenye mpango mwingine wa kutumia maji ya mto Rufiji kupeleka upande wa Lindi na kwenda kukutana na maji ya kutoka Ruvuma kule. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapa Tanga tunatumia mito kama Pangani ili kuhakikisha kwamba kwa Kigoma tunatumia Malagarasi. Kwa hiyo unaweza ukaona Mheshimiwa Rais amejipanga kuhakikisha kwamba suluhisho la maji sio kwa ajili ya Dar es Salaam pekee. Sasa kwa Dar es Salaam, ndugu waandishi wa habari, kwa Dar es Salaam Mheshimiwa Rais amechukua hatua madhubuti ya kutatua changamoto ya maji kwa uhakika. Uhitaji wa maji kwa jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya Tanga pamoja na Morogoro na Pwani ni zaidi ya lita milioni 772 kwa siku. Lakini uzalishaji wa maji wa sasa ni lita milioni 535 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna upungufu. Sasa tunafanyaje? Tukiendelea kuhakikisha kwamba tunatumia visima pekee. Tunacho kisima, dada yangu ameongelea kuhusu uchimbaji wa visima Kimbiji, nafikiri ulikuwa unaongelea Kimbiji pale. Awamu ya kwanza tumeshakamilisha na sasa tunaenda kwenye awamu ya pili kuhakikisha kwamba tunasaidia wananchi wetu kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kutokana na mabadiliko ya hali ya mabadiliko ya tabia nchi, tumekutana na mienendo isiyoridhisha ya vyanzo vyetu vya maji. Sasa mienendo hiyo inasababisha kipindi kingine kunakuwa na upungufu wa maji katika vyanzo ambavyo tunavitegemea katika kuzalisha. Kwa mfano Ruvu na Wami Ruvu, nafikiri kuna kipindi hapa tuliona kwamba kulikuwa na changamoto kubwa sana. Ndugu waandishi wa habari, haya mambo yanahitaji maamuzi magumu na uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa Rais baada ya kubaini kwamba hili tatizo kila ikifika kipindi cha masika kwamba tunatarajia mvua zinyeshe ili tupate maji katika Ruvu pale, tunaona kabisa kwamba kuna kipindi ambacho hakuna uhakika wa wananchi wa Dar es Salaam kupata maji. Sasa nini mpango na mkakati wa serikali? Sasa tumechukua hatua ya kuanzisha ujenzi wa bwawa la Kidunda. Bwawa la Kidunda ambalo litajengwa litakuwa lina uwezo wa kuhifadhi maji zaidi ya lita bilioni 190. Lita bilioni 190 kwa mahitaji ya lita milioni 772. Maana yake kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kuyatumia hata kama mvua hataonyesha, kama lile bwawa likijaa, tutaweza kuyatumia kwa siku 246. Maana yake ni sawasawa na miezi 8 na siku 6. Kwa hiyo maana yake kwamba uwekezaji huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye bwawa hili ambayo ni zaidi ya bilioni 330 zimewekezwa ili kuhakikisha kwamba wakazi wa Dar es Salaam, ambapo ni kitovu cha uchumi wa nchi yetu, ni lazima maji yaonekane kiuhalisia katika uchumi wa Dar es Salaam. Ndio maana sisi tunaendelea kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza mradi huu, na mradi huu umeshafikia asilimia 40 ya utekelezaji wake. Tunaamini kwamba ukishakamilika, tatizo la maji kwa upande wa Dar es Salaam tutakuwa tuna uwezo wa kulimudu kabisa. Lakini vile vile tunayo mipango mingine, tunaenda kupanua mtambo wetu wa Ruvu Chini. Huo nao tutakapopanua tutaingiza kwenye gridi ndogo ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba Dar es Salaam haina changamoto. Lakini vile vile tunaenda kuhakikisha kwamba tunafanya feasibility study ya matumizi ya maji ya mto Rufiji. Ukitumia lile bwawa la Mwalimu Nyerere, upstream, downstream huku maji hayana kazi nyingine. Sasa sisi ndo tunaenda kuhakikisha kwamba tunaangalia namna ambavyo tutayaingiza kwenye gridi ya Dar es Salaam ili wananchi wa Dar es Salaam wasihisi kuwa na changamoto yoyote ya upatikanaji wa maji safi na salama. Lakini bado tunafahamu kwamba Unapozalisha maji safi, tuna probability ya 80% ya maji kuwa waste water, maji taka. Serikali imeendelea kuwekeza kwenye miundombinu na mifumo ya maji taka Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, Arusha. Huko kote kuna uwekezaji mkubwa wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu anataka Tanzania iwe na maji safi na salama, lakini ikiwa na mazingira ambayo hayawezi kuhatarisha afya ya Watanzania. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji kwa majibu ya kina. Sasa nimwombe Balozi Ulanga ajibu yale maswali mawili la Anese na la Makrina. Karibu.
Asante. Asante sana. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha amenisaidia, lakini naomba ni labda nitaongeza tu mawili matatu kwa haraka. La kwanza kuhusu elimu, Makrina, ninakubaliana na wewe, lakini nikwambie serikali imefanya mambo mengi kuanzia kipindi cha mkutano ule kutoa elimu kupitia vyama mbalimbali vya wafanyabiashara, kwa mfano Tanzania Women Chamber of Commerce, Tanzania Private Sector Federation, Tanzania National Chamber of Commerce, EOTF, taasisi mfuko ambao ulianzishwa na Mama Anna Mkapa, wenzetu wa TanTrade. Na elimu ni kubwa, na kwa mfano nitatoa mfano, mimi nimekutana juzi juzi na dada ambaye anapeleka bidhaa za katani na katani anapeleka Ghana kutokana na elimu aliyopata kwenye soko huru la Afrika. Lakini nakubaliana na wewe kwamba jinsi fursa zinavyozidi kuongezeka, kuna umuhimu hata kupitia vyombo vya habari kuhakikisha kwamba tunaongeza huo uelewa, na tuko tayari kufanya kazi na nyinyi kuongeza huo uelewa ili Watanzania waweze kutoa fursa. La pili la Anise la kwamba tunafanya nini, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha amelizungumza. Kwa ujumla kuna mambo mawili lazima. Kwanza nianze na taarifa nzuri. Ukiangalia kwa miaka 5 iliyopita mauzo yetu ya nje yameongezeka kwa mara mbili. Ingawa kwa kiasi fulani ongezeko hilo limetokana sana na ongezeko la mauzo ya bidhaa, huduma kuliko bidhaa. Ninaposema huduma, ni huduma mbili ambazo tunaziuza sana, huduma za utalii na huduma za usafirishaji. Na ukiangalia takwimu zitakuonyesha mara baada ya Mheshimiwa Rais kushiriki na kuwepo kwenye uzinduzi wa Royal Tour, huduma za utalii ndio zimekuwa, sekta ya utalii Tanzania imekuwa kuliko sekta ya utalii katika nchi nyingine yoyote barani Afrika. Na nafikiri ndio maana juzi juzi Tanzania tulipata pia tuzo ya ukuaji wa sekta ya utalii. Kwa hiyo mauzo ya nje ya huduma, lakini sekta ya usafirishaji sasa hivi ukiangalia wachangiaji wa fedha za kigeni tunaanza madini, utalii, kilimo, usafirishaji. Sekta ya usafirishaji kwenda nchi za jirani imekuwa, lakini pia mauzo ya bidhaa yameongezeka. Lakini pamoja na hayo tunafanya nini? Kimoja ambacho amekisema Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kuangalia masuala ya tozo na kwa kiasi gani anaweza kawa yanaleta ugumu kwenye biashara ya nje. Na kama ambavyo nafahamu kulikuwa kuna mpango wa kuboresha mazingira ya biashara Tanzania. Sasa hivi kuna mpango wa pili wa kuboresha mazingira ya biashara Tanzania, Mkumbi namba 2. Na ukiangalia kilichomo katika rasimu ya ule mpango ni kujaribu kuangalia ni kwa kiasi gani baadhi ya hizo tozo, taratibu, kanuni zinaweza zikazuia biashara ya nje. Kwa hiyo maboresho mengi yamekwisha fanyika, na ndio maana naona biashara ya nje imekuwa sana na imekuwa mchangiaji mkubwa katika ukuaji wa uchumi, lakini naamini maboresho mengine yatazidi kufanyika. Labda tu niseme, unajua tulikotoka zamani sana, Tanzania tulikuwa tunategemea importation kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya ndani. Kwa hata sera zetu zilikuwa ni sera za kuhakikisha kwamba tuna support importation. Lakini sasa hivi sera zinabadilika kwa sababu uchumi wetu unakuwa ni export oriented, ni uchumi ambao unauza nje. Ndio maana sasa hivi sisi tuna ziada ya biashara Ukilinganisha na soko la Afrika Mashariki. Tunauza zaidi Afrika Mashariki kuliko tunachokinunua Afrika Mashariki. Tunauza zaidi SADC kuliko tunachokinunua SADC, na tunaamini tutakapofikia katika utekelezaji wa soko eneo huru la biashara la Afrika kamili, utekelezaji kamili, I am sure tutakuwa tunauza zaidi kwenye soko la Afrika. Kwa la kwanza ni eneo la sera, la pili ni eneo la miundombinu. Uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais anauidhinisha kwenye bandari, kwenye reli SGR, hata maboresho ya TAZARA, kwenye vituo vya mpakani One Stop Border Post, vyote pia ni uwekezaji wa miundombinu ambaye inatusaidia kwenye kuuza nje. Kwa hiyo ninaamini kwamba serikali tunafanya vizuri, lakini pia kunaendelea kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba kweli uchumi wetu unazidi kusupport export trade na kuweza kutumia fursa ambayo inapatikana kwenye AfCFTA na kwenye masoko mengine. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Sasa nimuite mwakilishi wa Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Daktari Mwanyika aweze kujibu swala la waandishi wa habari na mazingira, alafu nitaongezea. Karibu.
Asante sana Mkurugenzi wa Mawasiliano Ikulu, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje. Nashukuru sana kwa kuweza kuanza kufafanua kwa swala la mabadiliko ya tabia nchi, jinsi ambavyo lilivyo muhimu kwa Tanzania. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kuwa miongoni wa wajumbe wa kamati ya marais ambao watakuwa wanasimamia swala hili sasa ngazi ya bara la Afrika. Kwa jitihada za Mheshimiwa Rais zinatambulika kimataifa na kibara la Afrika. Katika ngazi ya kitaifa sasa hivi tunacho kituo ambacho kimeanzishwa chini ya ofisi ya makamu wa rais, kinaitwa National Carbon Monitoring Center au kituo cha kufuatilia kaboni, na lengo la kuanzisha kituo hiki ni kuhakikisha kama Tanzania inanufaika na fursa zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Swala la mabadiliko ya tabia nchi ni fursa inayoibukia, ni fursa ambayo inatakiwa kuendelea kujengea uwezo na uelewa kila mara, na Mheshimiwa Rais anatambua hilo kwa sababu liko ndani ya dira ya maendeleo ya Tanzania 2050 ambayo inataka Tanzania iwe na uchumi himilivu kuhusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira. Kwa mbali na kituo hicho cha taifa cha kufuatilia biashara ya mambo ya masuala ya kaboni, vile vile Tanzania imechaguliwa kama ambavyo umesikia katibu mkuu ameshaelezea kwamba kituo cha mafunzo ya vijana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kitakuwa Tanzania. Haikuwa kazi nyepesi, ni kwa sababu wanatambua mchango na umahiri wa usimamizi chini ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile kuna swala ambalo halikuwa limetajwa katika wasilisho la Katibu Mkuu Dr. Richard Muyungi ambaye ni mtu mahiri sana katika swala la mabadiliko ya tabia nchi, ni kwamba Tanzania mbali na kituo hicho cha vijana ina kituo kingine ambacho kimethibitishwa na wakuu wa nchi kwamba kitakuwa Tanzania. Kituo hicho kinaitwa mtandao wa mabadiliko ya tabia nchi Santiago. Hiki ni kituo cha Umoja wa Mataifa, lakini makao makuu yake yako Tanzania. Yote hizo ni fursa. Sasa ili tupate na fursa hizi ziendelee kunufaisha wananchi, tufanye nini? Ninakubaliana kabisa mwandishi wa habari Havisi Hijo, elimu endelevu ni muhimu sana. Na mimi kama ambavyo alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba nikupongeza kuchukua uamuzi huo, kwa sababu fursa hizi hazipo kwa serikali peke yake au taasisi peke yake, ziko vile vile kwa mtu mmoja mmoja. Na ndio maana katika mpango sasa tulionayo ni kuwafikia haya makundi. Nadhani katika kwa kauli yako hiyo, kundi la waandishi wa habari na wahariri wa waandishi wa habari ni muhimu kuanza nalo, ili sasa elimu hiyo sasa iweze kuwa endelevu na kuwafikia kwa haraka zaidi wakati tunashughulika na mambo mengine. Lakini kwa kutambua umuhimu wa swala la mabadiliko ya tabia nchi na biashara ya carbon, Mheshimiwa Rais juzi ameteua bodi, ameteua mwenyekiti wa bodi mpya, kwa maana kuwezesha hiyo center sasa au kituo hicho kitembee na kuleta tija kwa haraka sana ndani ya muda mfupi. Na vile vile napenda kutambua kwamba Mheshimiwa Waziri wa mambo ya Waziri wa masuala ya mazingira, Ofisi ya Makamu wa Rais, Engineer Masauni ameteua bodi mpya. Yote hayo ni kuonyesha kwamba zile fursa tunazipata kwa muda mfupi, na taasisi hii sasa ni pamoja na ofisi ya makamu wa rais zitaendelea kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba biashara hii inawanufaisha Watanzania. Kama ambavyo ulisema kwamba changamoto iliyopo sasa hivi kuna watu wa makampuni na watu binafsi ambao wamejiingiza katikati, ambao wanahakikisha kwamba wanazifinya hizo fursa hazifikii walengwa, lakini kwa kuwa tuna kanuni ambayo inaratibu biashara ya carbon, tunahakikisha kwamba na kanuni hizo zinafuatwa, misingi hiyo inafuatwa, na tutaendelea kushirikisha na wadau mbalimbali ikiwemo waandishi wa habari, lakini cha msingi zaidi kama ambavyo nasema waandishi wa habari na vyombo vingine ambao vitasaidia kufikisha hii elimu kwa haraka, ni vizuri tukaanza navyo. Tumepokea hilo, tutalifanyia kazi. Naomba kuwasilisha.
Asante sana, asante sana kwa maelezo hayo. Na la kuongezea tu hapo, kwa sababu inahusiana na masuala ya mawasiliano, nafikiri kupitia ofisi ya mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu tutaendelea kuwa na mawasiliano na Jukwaa la Wahariri Tanzania kuangalia namna gani tunajenga uwezo, kuspecialize kwenye maeneo ambayo ni ya kimkakati kwa nchi. Fursa zinazozungumzwa hizi tunapokwenda nje, pia uwasilishaji lazima mtu ajue anachokiwasilisha. Kwa hiyo tuelimike kwanza sisi ili na sisi tuelimishe. Sasa muda umekwenda sana. Tuchukue raundi ya mwisho kwa ufupi na niwaombe wanaojibu. Okay, maswali yamekwisha. Aha, sasa kama maswali yamekwisha, acha na mimi ni
Mara ya kwanza leo nasikia maswali yameisha.
mmevunja rekodi leo. Naam, waheshimiwa mawaziri mliopo nasi hapa, waziri wa mambo ya nje, waziri wa fedha akiwa online, naibu waziri wa maji, mabalozi, mkurugenzi wa ama katibu wakuu samahani, mkurugenzi wa TISEZA, tunawashukuru sana kwa michango yenu, taarifa na ufafanuzi ambao umeutoa. Na kama nilivyosema, huu haukuwa mkutano wa taarifa tu, bali ni mwanzo wa utekelezaji. Kwa hiyo ajenda yetu ni moja, kwamba tunabadili vipi diplomasia ya uwekezaji iwe uwekezaji wa kujenga ajira. Tujenge ajira ambazo zitatupelekea kuwa na ustawi.